GIGY Money ama Kiki ni Gigi na Gigi ni Kiki. Moja kati ya kauli ambazo zimekuwa ni maarufu sana nchini Tanzania kwa wale ambao tunajua, tunafuatilia na tunapenda umbea sometimes, na ni jina ambalo kiukweli linafahamika vizuri, na GIGY Money anajulikana kwa aina ya maisha ambayo ameyachagua kuwa real na kuishi vile ambavyo wewe utataka umweke. Ukimweka kama rafiki hajali, ukimweka kama adui hajali kabisa. Ni maisha ambayo amekuwa akiyaishi GIGY Money, lakini amewashangaza wengi sana juu ya ujumbe ambao ameuandika. Ameonekana kwenye video ambayo inamuonyesha akiwa amekaa pamoja na Irene Uwoya, na nadhani kuna jambo lilikuwa linatetwa hapa. Kuna neno lilikuwa linazungumza kati yake yeye pamoja na Irene Uwoya, na wakiwa wanafurahi kabisa. Kuna mipango kadhaa ambayo nadhani kwa namna yoyote ile hapa ilizungumzwa, imepigwa shoti fulani hivi ikionyesha wote wakiwa happy na wakifurahia makutano yao. Tunamfahamu Gigi, akikukubali na kukubali mazima, na akikukataa pia na kukataa vile vile mazima. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, GIGY Money aliandika na kuweka hiyo video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Irene Uwoya, na akaandika, anasema, kama ni upendo wa Mungu juu yangu umenionyesha ukuu wake, nakupenda sana na nitamtangaza Mungu na ukuu wake. Asante sana Tini Irene Uwoya, now I'm a friend of God. Akaweka, akanyosha mikono juu akasema, nakupenda Irene na yote tuliyoongea yote na ahidi kuyafanyia kazi. Amen. Walimaliza kikao chao hivyo na yeye akaandika hivyo. Irene Uwoya alikuja kucomment pale kwa GIGY Money akasema hivi, amen mama, Mungu akutangulie na Roho Mtakatifu akusaidie ufanye kusudi la Mungu. Akaweka wazi. Sasa je, yawezekana GIGY Money na yeye moja kwa moja anaenda kuwa mtumishi wa Mungu taratibu? Irene Uwoya amekuwa akiwavuta baadhi ya watu wake wa karibu na hajawahi kuwatenga, amekuwa akishirikiana nao kwa ukaribu kabisa, lakini ameendelea kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anapenda na wao wawe katika ulimwengu mwingine tofauti kabisa ambao yeye anauishi. Mwingine akasema, madam, tunaomba ujitahidi sana kumbadilisha Gigi. Mungu akubariki wewe na yeye, tunawapenda sana. Mwingine akasema, nakupenda sana Irene Uwoya, una upendo sana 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 tena wa wazi kabisa. Mungu akutunze na kukulinda. Mwingine akasema, unakuwaga na nyota ya kupendwa na kila mtu, kama kuna watu hawakupendi basi watakuwa wachawi. Huyu akamwambia kwamba GIGY Money anakuwa na nyota ya kupendwa na kila mtu, akasema amen. Mwingine akasema akifika club anasahau kila kitu. Mwaego. Da, ise, akasema yani sidhani kama nguvu anaweza akawa nazo za kugombana. Kokta akasema hii ni familia. Mwingine akasema kumbe ndo mwanza, akasema kumbe ndo mwaka wa kuhakikisha wanaokuzunguka hawakuzunguki tena. Yes. So tayari GIGY Money ameonyesha dhahiri kufurahishwa lakini pia kupendezwa na mwaliko ambao amepewa na Irene Uwoya, na hii yawezekana ikawa ni safari ya wao tena pamoja kati ya GIGY Money pamoja na Irene Uwoya, na ni dhahiri kabisa alichokizungumza, maybe tutarajie jambo lolote tena jipya kutoka kwa GIGY Money pamoja na Irene Uwoya. Hivi ni nani ambaye alitarajia ama alikuwa na wazo kwa namna yoyote ile ya kumuona GIGY Money akiwa katika mazingira haya, ama Irene Uwoya mwenyewe akiwa mtumishi wa Mungu ambaye kwa sasa tunaweza tukasema tunamcount on, yani tunamtegemea katika watu ambao inawezekana tukawa tunawategemea sana na tunatamani kuwaona wakiendelea kumtukuza Mungu, basi ni Irene Uwoya. Alikotoka, alipo na anayoyafanya sasa, mtu huwezi kuacha kumtukuza Mungu. Amekuwa ni mtu wa shuhuda mara nyingi, amekuwa ni mtu ambaye akizungumza kweli mara nyingi, na kipindi ambacho anaanza kuichagua njia hii wengi hawakuamini, walijua hatofika popote, lakini here he is, here she is. Kumradhi, yuko hapa sasa na anaendelea na kusudi ambalo yeye anaamini Mwenyezi Mungu aliliweka ndani yake. Yeye anaamini Mwenyezi Mungu aliliruhusu kuwepo kwake katika ulimwengu huu ili afanyike basi msaada, lakini pia afanyike njia kwa watu wengine vile vile. Congratulations to GIGY Money once again kwa miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekubali kufuata lile ambalo wamezungumza ama wameaidiana na dada Yake rafiki yake Irene Uwoya, na amesema kabisa rasmi na yeye anaenda kuwa rafiki, a friend of God. So si jambo dogo na ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kulipongeza sana sana. Sasa licha ya haya yote, licha ya mkutano ama makutano kati ya GIGY Money pamoja na Irene Uwoya, naomba tuzungumzie kidogo kuhusu uhalisia wa maisha ya hawa mastaa. Kuna muda mastaa anaishi katika mazingira ambayo ni magumu sana, ambayo yanawapelekea kuwa na misongo mingi sana ya mawazo. Kuna muda wamekuwa wakiishi katika mazingira ambayo yawezekana wewe unaweza ukahisi wana enjoy, wanapata raha, wanafurahi, lakini si kweli, kwa sababu machungu, maumivu na majuto ambayo yanakuwa katika mioyo yao yawezekana yakawa makubwa sana kuliko vile ambavyo sisi tunadhania. Kila mmoja amekuwa ni mtu ambaye anaweza kawa na aina yake ya maisha, anaweza akachagua kile ambacho anakiamini, lakini niamini mimi, si kila mmoja anafurahi kwa kiwango kile ambacho sisi tunakidhania. Wapo ambao wamekuwa na misalaba ya mambo mengi sana. Irene Uwoya amezungumza sana namna ambavyo wasanii wengi na mastaa wengi wamekuwa wakitumika tofauti na hiari zao, lakini pia namna ambavyo shetani amekuwa akiwatumia sana watu wenye majina makubwa, na namna ambavyo watu wengi wameshindwa kujinasua katika baadhi ya mitego na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwa hold back. GIGY Money ni moja kati ya watu ambao of course ana hofu sana ya Mungu Gigi, na anajua kabisa Mungu yupo, licha ya kwamba akili yake ni saizi yake mwenyewe wakati mwingine na anaijua mwenyewe, lakini ni miongoni mwa watu ambao kwenye maisha yake wanajua kabisa Mwenyezi Mungu yupo. Si hakuishia kuweka posti hiyo tu ya video ambayo yupo na Irene Uwoya, lakini alienda pia kwenye ukurasa wake kupitia Insta story aliweka posti ambayo inasomeka hivi: I strongly believe God is teaching me patient right now on all levels. Kwamba yeye kwa nguvu kabisa na uhakika anaamini Mwenyezi Mungu anamfunza zaidi kwenye uvumilivu, lakini pia ustahimilivu kwa kipindi hiki na katika nyanja zote Mwenyezi Mungu amekuwa akimfunza hilo. So ni wazi na ni dhahiri kwamba GIGY Money ameshachagua upande kwa sasa na ameshajua anaweza akasimama na Mwenyezi Mungu. Na anasema katika yote yeye ataendelea kumwamini, kumheshimu na kumpenda zaidi Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiyo njia rahisi na sahihi ya yeye kuwa salama. Sasa wewe ni nani ambaye unaweza ukawa una beza ama una dharau jitihada za mtu kama GIGY Money ambaye kwa namna moja ama nyingine ameamua kudedicate muda wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ameamua kudedicate maisha yake kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Nadhani jambo sahihi na la msingi zaidi ni kuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ampe ustahimilivu kama alivyosema, lakini pia aendelee kuwa GIGY Money bora kuliko jana. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.